Clouds TV tunakupa habari kwa umakini mkubwa unaoambatana na umahiri mzuri na habari zenye ubora wa hali ya juu kihabari. Clouds TV ni nyumbani. Clouds tunakufungulia dunia kuwa unachotaka.
Siku ya Alhamis tarehe 26 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Karibu katika Clouds Habari, na hizi ndizo kati ya habari ambazo nilizokuwa nazo usiku huo leo. Awamu ya tano inahitaji watumishi waadilifu, lakini pia wataalamu wa jiografia wamekutana Dar es Salaam kutoka nchi sita. Rais wa zamani wa Ufaransa amefariki dunia na wamiliki wa baa jijini Dar es Salaam wamefundishwa namna ya kutunza kumbukumbu. Huyu ni Haris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Zinaitwa Habari Tanzania, karibu sana. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kwamba serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Rais Dr. John Pombe Magufuli inahitaji watumishi waadilifu wenye uwezo wa kufanya kazi kwa uaminifu na walio tayari kuhudumia wananchi wote bila ya ubaguzi. Huyu ni Jacqueline Kombe na taarifa zaidi.
Ni katika ziara yake ya kikazi mkoani Iringa ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezungumza na watumishi wa halmashauri ya wilaya Mufindi na halmashauri ya mji wa Mafinga pamoja na madiwani kwenye mkutano uliofanyika halmashauri ya Mufindi. Amesema serikali inataka kuona watumishi wa umma wakitumia taaluma zao katika kutatua matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi kwenye maeneo yao hususan wa vijijini. Hivyo amewataka watenge muda wa siku 4 kwa ajili ya kukutana nao.
Kila mmoja unapofanya kazi, jiridhishe unakuwa na mpango kazi wa eneo lako, mpango wa kazi wa siku, wiki, mpango kazi wa mwezi, miezi mitatu, miezi sita, mpango kazi wa mwaka mzima, na ufanyie tathmini yake, uone kama je, umefanikiwa au la. Kuifanyeni kazi kwa mipango kazi, kwamba nendeni mwatumikie wananchi. Lakini haya ni maelekezo. Maelekezo haya ni ya serikali.
Waziri Mkuu amesema swala la ukusanyaji wa mapato limepewa kipaumbele na serikali kwa sababu linasaidia katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na kuwataka madiwani kusimamia ukusanyaji wa mapato.
Nataka niwaambie tu kwamba swala mapato halina mzaha kwenye serikali yetu. Tunahitaji mapato haya tujenge miradi tunayoitaka, na mapato haya mtu yoyote haruhusiwi akikusanya kutumia kwa maslahi yake.
Naibu Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Joseph Kandege amesema utendaji wa kazi katika hospitali ya wilaya ya Mufindi si wa kuridhisha, hasa siku za Jumamosi, ambapo amewataka watumishi kubadilika kwani huduma zinatakiwa wakati wote.
Wananchi wamekuwa wakisema kwamba huduma inatolewa katika hospitali, ukija siku ya Jumamosi unaambiwa eti hospitali ya wilaya haifanyi kazi. Kweli si kweli? Kwa hospitali ya wilaya huduma ya afya inatakiwa ipatikane siku zote kuanzia Jumamosi mpaka Jumamosi nyingine, 24 hours.
Uadilifu ni pale unapokuwa peke yako na hakuna mtu anayekuona, bado unafanya sawa kama vile ambavyo utakuwa unafanya mbele ya watu. Hii ni Habari Clouds. Wataalamu wa jiografia kutoka nchi sita duniani wamekutana jijini Dar es Salaam katika chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kujadili mada mbalimbali ikiwemo athari ya mabadiliko ya tabia nchi, jambo ambalo linatarajiwa kupata suluhu kupitia tafiti zilizofanywa na wasomi hao. Richard Chezoza ameandaa taarifa inasoma kwako na Godfrey Kusolo.
Tafiti nyingi zinazofanywa na wataalamu zimekuwa zikitumiwa kutatua changamoto mbalimbali katika jamii. Awamu hii wanakutana wataalamu wa jiografia kutoka mataifa 6 duniani kwa lengo moja tu la kutazama tafiti mbalimbali zilizotekelezwa, ambapo Tanzania inatarajiwa kunufaika nazo kama wanavyoeleza viongozi wa chama cha wajiografia nchini.
Gati.
Jiografia peke yake na masomo yanayohusiana na jiografia inaweza kuwa utunzaji wa misitu, maliasili, maji na vitu vingine vyote. Kwa kuwaleta pamoja kama jopo la wanataaluma na watafiti, waangalie changamoto zao, waangalie fursa, waangalie namna gani wanaweza kaisaidia Tanzania kwenda mbele.
Kauli mbiu ni kwamba tuangalie namna ambazo tutaweza kuhakikisha kwamba hizi tafiti zote zinachapishwa ili kuweza kuinform sera, na hilo ndio jambo kubwa kabisa, kwa sababu kila tafiti inayofanyika inafanyika kwa maslahi ya nchi.
Mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila akaeleza mada zitakazotolewa, namna zitakavyoisaidia jamii ya Watanzania.
Kuna masuala mfano ya mabadiliko ya tabia nchi. Haya yamekuwa ni changamoto kubwa sana, hasa katika sekta zote, sekta ya kilimo, sekta ya mifugo, sekta ya viwanda na mambo yote yanayohusiana na mazingira. Hili nalo ni jambo ambalo watafiti wanatoa mada zao, ni namna gani ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Baada ya kufungua mkutano huo, Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Dr. Leonard Akwilapo akaeleza kuwa elimu bora inayotolewa nchini imechangia kupunguza kiwango cha umaskini.
Na nimefurahi sana, imeonyesha kwamba kiwango cha hali ya umaskini kinapungua katika nchi yetu. Lakini mimi niseme hii ni dalili kwamba sasa yale elimu tunaitoa kwa wananchi wetu inatoa matunda.
Mkutano huo wa wataalamu wa jiografia unatarajiwa kuja na suluhu za changamoto zilizopo katika jamii kupitia tafiti mbalimbali zilizotekelezwa.
Asante sana Godfrey Kusolwa. Taasisi ya wakaguzi wa ndani nchini Tanzania imezitaka taasisi za serikali na mashirika binafsi kufanya au kufanyia kazi kwa vitendo hoja zinazobainishwa na wakaguzi hao kila mwaka kwa lengo la kuchochea maendeleo ya kiuchumi katika kampuni na taifa kwa ujumla. Taarifa ya Mohamed Habab inasoma kwako na Mahija Zayumba.
Akizungumza katika mkutano maalum wa wakaguzi wa ndani jijini Arusha, makamu mwenyekiti wa taasisi hiyo Juma Kimori amesema bado suala la utawala bora na ukosefu wa maadili katika baadhi ya mashirika ni changamoto, hivyo ipo haja kufanyiwa kazi hoja za wakaguzi.
Wakurugenzi wana nafasi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba kuna utawala bora katika mashirika yetu ya serikali na pamoja na binafsi, na kuhakikisha kwamba kuna ethical, yani kuna uadilifu mkubwa, na kuhakikisha kwamba haya mashirika yanafanya kazi kulingana na malengo yaliyowekwa aidha kwa serikali au kwa wale wanaomiliki haya mashirika.
Mkaguzi mkuu msaidizi wa ndani Choto Leonard amesema kuwakutanisha wakaguzi wa ndani kumekuwa kukiwasaidia kwa asilimia kubwa kujenga ushirikiano kati ya wakaguzi na mashirika husika.
Tunajaribu kuwajengea uwezo sasa wakaguzi wa ndani kuhusiana na tarifa, na ndio maana tuna haya mafunzo ambayo yako hapa sasa hivi. Asubuhi hii tulikuwa na mafunzo kuhusiana na mambo ya kutari. Kwa kiasi kikubwa kuhusiana na upigaji kwa sasa hivi kidogo umezidi kupungua ukilinganisha na kipindi cha nyuma.
Clouds TV imezungumza na baadhi ya washiriki wa mkutano huo akiwemo Zelia Njeza na Safia Abdul Hamid ambao ni wakaguzi, wakaeleza mitazamo yao kuhusu shughuli za ukaguzi.
Tunavyoendelea kuangalia ni nini hasa chanzo, tukajikuta pia hata hoja zetu wakati mwingine haziko, wanasema aligned na matakwa ya shirika. Kwa unakuta hoja ya mtu hata management ikiona, ona hii hoja ngoja niache pembeni.
Bado mkaguzi anafanya kazi zake, lakini unakuta kwamba yale ushauri ambao anatoa unakuwa haufanyiwi kazi ipasavyo. Na hili nafikiri linatokana na kwamba maafisa tunaoita afisa masuli, accounting officer, wanakuwa hawana ule uelewa wa kazi za mkaguzi wa ndani.
Mkutano huo umewakutanisha wakaguzi wa ndani kutoka mashirika ya serikali na mashirika binafsi, ambapo mada kadhaa zimewasilishwa kwa ajili ya kuongeza ufanisi katika shughuli za ukaguzi wa ndani.
Kama kwanza umeungana na mimi, hii ni Habari Clouds. Asante sana kwa sababu umechagua Habari Clouds. Askari wawili wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kikosi cha 24 KJ mkoani Kigoma wamefariki dunia na wengine zaidi 20 kujeruhiwa baada ya gari la jeshi walilokuwa wakisafiria kutoka mjini Kigoma kwenda mkoani Katavi kupinduka huko mkoani Katavi.
Clouds TV imeshuhudia majeruhi wakiwasili kwa nyakati tofauti katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma kwa ajili ya kupatiwa matibabu, ambapo kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo Dr. Lameki Mdengo amethibitisha kupokea miili ya askari waliofariki pamoja na majeruhi wa ajali hiyo.
Mnamo saa 8 tumeweza kupokea majeruhi hapa. Jumla ya majeruhi walikuwa 20. Kwa hiyo majeruhi wako 20, lakini pia kuna wawili ambao wamefariki dunia. Majina ya waliofariki, wa kwanza anaitwa Bakari Juma Mohamedi mwenye umri wa miaka 38. Wa pili anaitwa Rashidi Abedi Mwimbe mwenye umri wa miaka 28.
Amesema kwamba baadhi ya majeruhi wamepelekwa katika hospitali teule ya Baptist manispaa ya Kigoma Ujiji kwa ajili ya vipimo vya X-ray kutokana na mashine ya X-ray ya hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kigoma kuwa na hitilafu, huku akieleza hali za majeruhi.
Hawa wote 20, kuna waliovunjika mikono, kuna waliovunjika miguu na kuna wengine ambao tunafanya utaratibu wa kuweza kuwarifaa kwenda Muhimbili kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini wengine tutaendelea kuangalia hapa hali zao. Kwa hawa ambao tutawarifaa kwenda Muhimbili, hali zao sio kwamba ni mbaya sana, lakini kwa uwezo wa hapa hawawezi kupata huduma inayostahili.
Akizungumza kwa njia ya simu kutoka mkoani Katavi, afisa tawala wa jeshi la polisi mkoani humo SSP Focus Malengo amesema kwamba wenyewe wamepata taarifa ya ajali hiyo na kwamba vikosi vya usalama vimeelekea eneo la tukio na kwamba taarifa zaidi itatolewa hapo baadaye. Tunamwamini Mungu, tunajua kabisa kwamba maombi yanaweza kusaidia ili wale majeruhi waweze kupata ahueni haraka, warejee katika shughuli zao za kila siku, lakini kadhalika ambaye pia wametangulia mbele ya haki, basi pia Mungu mwenyewe anajua namna ya kufanya na wao. Kama umejiunga na sisi haujachelewa, namaanisha Clouds Habari. Kati ya habari ambazo nilikuwa nazo siku hii ya leo, awamu ya 5 inahitaji watumishi waadilifu. Lakini kadhalika wataalamu wa jiografia wamekutana kutoka nchi sita jijini Dar es Salaam. Rais wa Ufaransa wa zamani afariki dunia. Lakini kadhalika kitu kingine ambacho tutakutana nacho, wamiliki wa baa jijini Dar es Salaam wamepewa mafunzo namna ya kutunza kumbukumbu. Mimi ni Harris Kapiga, na sasa tunakwenda sote kwa rafiki ambaye mimi nimempa jina la profesa lakini anaitwa Mwewe. Anatufundisha, anatujuza, anatukumbusha, tujifunze kwa pamoja. Karibu sana.
Ndugu zangu wahusika, Mwewe anaomba muwaonee huruma wakazi hawa wa Kimara Matangini kutokana na harufu kali wanaoivuta kutoka kwenye mfereji huu. Hebu angalia maji haya yenye kinyesi na mchanganyiko wa damu yanavyotiririka na yanavyojivinjari katika mtaro huu kwenda kusikojulikana. Basi kwa taarifa yako, maji haya yanatoka kwenye machinjio yaliyopo katika eneo hili. Anachokijua Mwewe, maji haya kabla hayajaachiwa kwenda mtaani yanatakiwa yatibiwe katika eneo hilo hilo la machinjio. Lakini katika machinjio hii ya Kimara, mbona hilo halifanyiki? Mwewe anawauliza wahusika, hivi soko hili halina daktari anayekagua nyama kabla hazijatoka kwenda mtaani kuuzwa? Na kama yupo, hivi anadhani kupima tu nyama bila kuzingatia afya za walaji wanaoenda kula hizo nyama kunawasaidia nini wananchi? Kwenu nyie mnaojiita mabibi na mabwana afya, hivi taarifa za maji haya kuathiri afya za wakazi wa eneo hili si mnazo? Sasa mbona mnajitia hamnazo na kuyaacha yakaeneze magonjwa ya mlipuko kama kuhara na mengineyo? Ama ndo kama anavyojua Mwewe, kila mnapokwenda kutaka kuchukua hatua mmekuwa mkizibwa mdomo na wachinjaji ili waendelee kufanya uhalifu wao. Mwewe wala hataki mumuone analeta zengwe. Anachokitaka ni kuzuia majitaka haya yenye kinyesi na harufu kali ya damu yasitiririshwe humu.
Na mkiendelea kuyaacha atawasemea kwa baba. Kutoka Kimara Matangini kunako mtaro unaotiririsha maji taka, mwewe amewaonesha tu, alafu huyo anaruka zake.
Kusema kwa baba ni kwa muhimu sana, hasa ukiona vitu vinakwenda ndivyo sivyo. Baba mwenye nyumba anaripoti tu, alafu anachukua hatua stahiki. Nimekuwa nikueleza mwanzo kwamba rais wa zamani wa Ufaransa amefariki dunia. Zaidi kufahamu hayo, tutakutana mimi na wewe hapa panapofuata.
Hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na habari kimataifa kwa habari za wakati huo huo.